We need to hear about the preparation of your squad until now. You are welcome.
Habari za asubuhi, mambo vipi?
Safi.
Well, we played yesterday by night. We finished by night. So yeah, we start the program to regenerate, and this morning was busy for the guys who played yesterday. So yeah, in the end of the day, we have the session for the non-selected players, for the players who played less, or the players in the bench, because it is a process to include everyone. So everyone need to be ready to give the best for the team. And for tomorrow, we have once again a competitive match. That's what we expect. Different perspectives because TRA played more or less 1 week. So yeah, they had that all time to prepare that match. We are well 40, more or less 48 hours, 50, 51 hours between the matches. Will be heavy for us, but we must to prepare. In our main goal is prepare the rest of the season. So everybody must to be prepared with the high demand and first of all with the right mindset. That's what we expect for tomorrow and for sure achieve the semifinals.
Sawa, tumemsikia Mwalimu Pedro kuelekea mchezo wa siku ya kesho dhidi ya TRA. Nitakaribisha kama kawaida utaratibu wa maswali. Yeye amesema mengi hapa ikiwemo mchezo mgumu kesho wanasema. TRA hupata muda mwingi pia kupumzika. Wao wamecheza jana usiku na kesho inabidi waingie tena dimbani. Yeah. Naam, nitakaribisha maswali. Karibu Jeni.
Hi coach, my name is Jane Kishai from Kishaitv.
Habari.
Do you think the first win gives your team confidence?
What give our team confidence? Well, our process give us confidence because step by step we are growing, and this is a challenge we also launch for our players each match. It's progress with increase the level match by match. So since you feel you are improving and growing, gives confidence for you. So yesterday we played well. For sure we can do and must to do better. But this is the way the things are. We must to play, watch it for our mistakes, watch it for what we are doing well, and could be more consistent. And yes, we are happy what the process be till now, and what I think everybody expect tomorrow, we do another more step in our process.
Karibu.
There are any injury concerns or fitness?
Could be a lot.
Is there any injuries on your players maybe?
Yes, we lead that since I'm arrived in Yanga. Important players injured, since like Clement Mzize is important player for us. I never practiced with him because till now he's in the recovery. Fortunately now he start this week in the field, but he have weeks to do till work with the team. Also Mudathir, important player also, but I guess Mudathir, everybody hope Next week start practice with the team. Yesterday, Lassine had the opportunity to be in the lineup for the first time with me. Unfortunately, he had a sprain. Yeah, perhaps not available for tomorrow, for sure not. I hope not be so important. Even Komeni, one of our goalkeepers, he faced a difficult situation in the moment. But during the season, we need to lead with that. That's why we want to push for everybody, and everybody must be ready since we put them playing to do the best for the team. So yes, I'm happy because yesterday we gave opportunities for some players who didn't play so much till now. Other is usually in the lineup, is true, but some of them not so many time playing. But they show us that have the skills, have the potential, and they fighting for the opportunity. So that's what we applaud and encourage.
Sawa, tumemsikia vizuri mwalimu Pedro kuelekea mchezo wa kesho. Kwa wakati wa sasa tuhamie kwa Abubakar Nizar Othman akiwakilisha wachezaji wa Yanga kuelekea kesho, nao pia kama wachezaji wamejitayarishaje? Karibu Abubakar.
Kwanza sina budi kumshukuru Mungu. Sisi kama sisi wachezaji tumejiandaa vyema kisaikolojia pamoja na kufuata maelekezo ya mwalimu. Tupo tayari kutekeleza mchezo wa kesho, na kama mimi mchezaji nawatambulisha wachezaji wenzangu, tunaamini mazuri yapo na anakuja. Kwa washabiki wajitokeze tu kwa wengi ili kuweza kutusapoti, kwani sisi wenyewe tuna kizuri tunataka kuwapa.
Karibu.
Minju, ni muda mrefu hujapata nafasi kucheza Yanga tangu ilipotua, lakini jana tumeshuhudia umepata nafasi na jukwani tumemuona baba yako mzazi alikuwepo pamoja na familia yake. Hii inakupa faraja kiasi gani kuweza kupambana lakini pia kupata nafasi ya kucheza?
Jambo la mwanzo inanipa motivation kwa sababu kila siku unakuwa unaambiwa tu ipo inakuja, lakini haiwezi kuja bila mwenyewe kuwa tayari kuipokea. Kwa hiyo hii inanipa motivation kubwa, inanipa mimi mwenyewe mwamko kwamba niwe tayari muda wote, na pia nizidi kuongeza juhudi, kwani nafasi zipo. Kikubwa tu kustahimili, kumwomba Mungu na kupata nafasi kuweza kufanya kitu chochote kile kwa usahihi.
Swali jingine? Karibu. Naona mkono hapo.
Naitwa Winnie kutoka TBC. Nilikuwa na swali moja kwako Minju. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu ambao unaenda kuamua kwamba nyie Young Africans muendelee kwenye mashindano haya au msiendelee. Kwa upande wenu nyie wachezaji, mmejiandaaje kwenda kuwakabili TRA?
Tumejiandaa 100%. Niseme ukweli. TRA ni timu kubwa. Unaposema TRA na Yanga unaweza ukasema si sawa, lakini sawa kwa sababu sote tunacheza ligi moja tu. Kwa hiyo wao wenyewe hatujui sisi wamejipanga vipi. Ila si kwa upande wetu tumejipanga kwa kwenda kushinda siku ya kesho. Nafuata maelekezo ya mwalimu na sisi pia akili yetu ipo kufocus kwenye mchezo.
Sawa, swali la mwisho.
Minju, TRA ni miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana katika ligi kuu, lakini mmekuja kukutana nayo hapa katika NMB Mapinduzi Cup 2026. Ni kitu gani ambacho mnakaa mnahamasishana sana kwenda kukutana nao kwenye mchezo wa kesho?
La mwanzo kutokufanya makosa. Unapopata nafasi la mwanzo ni kutumia, pia kwa makini, kwa sababu na wao watu wanasema kwamba timu ndogo, Yanga ni timu kubwa. Hamna hicho kitu. Wao ni wakubwa na sisi ni wakubwa. Kwa hiyo kikubwa sio kupata nafasi kutumia na kuepuka makosa madogo madogo. Kwa sababu tukiwa na makosa madogo madogo hapo hapo atatuadhibu, itakuwa nasi kwetu sisi.